Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe haleluya. Aliyejitoa sadaka ya Pasaka, Wakristo wamtolee sadaka ya sifa. Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe haleluya. Mwana-Kondoo amewakoma Shangwe ulimwenguni kote, kwani Mkombozi Yesu kafufuka mzima. Kaburini mle tena hayumo, ameshinda mauti. Leo ni siku ya shangwe ulimwenguni kote, kwani Mkombozi Yesu kafufuka mzima. Kaburini mle tena hayumo, ameshinda mauti. Wote na tushangilie, tumsifu Mwokozi wetu. Kaburini kafufuka, ameyashinda mauti. Leo ni siku ya shangwe ulimwenguni kote, kwani Mkombozi Yesu kafufuka mzima. Kaburini mle tena hayumo, ameshinda mauti. Leo ni siku ya shangwe ulimwenguni kote, kwani Mkombozi Yesu kafufuka mzima. Kaburini mle tena hayumo, ameshinda mauti. Ametutoa mashaka, ametutia nguvu mpya, amezidisha imani ya kumpenda Mungu. Leo ni siku ya shangwe ulimwenguni kote, kwani Mkombozi Yesu kafufuka mzima. Kaburini mle tena hayumo, ameshinda mauti. Leo ni siku ya shangwe ulimwenguni kote, kwani Mkombozi Yesu kafufuka mzima. Kaburini mle tena hayumo, ameshinda mauti. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka. Njoni enyi mataifa, Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka. Ukombozi wa dunia leo umetimia. Kwa hakika Bwana Yesu amefufuka. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka. Tuimbe kwa furaha, tena tuimbe kwa shangwe, tumshangilie Mwokozi wetu. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, amefufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumaini letu. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka. Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha, kwani Bwana wetu Yesu Kristo leo amefufuka.
Leo amefanya Bwana tufurahi, Yesu Kristo kafufuka. Bwana Yesu
Asubuhi na mapema, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini, kakuta kaburi wazi.
Bwana wetu Yesu amefufuka, tuimbe kwa shangwe, kafufuka, waumini pande zote, tuimbe haleluya. Bwana wetu Yesu amefufuka, tuimbe kwa shangwe, kafufuka, waumini pande zote, tuimbe haleluya. Tumwimbie haleluya, tufurahi haleluya, Bwana wetu ni mzima, ameyashinda mauti. Haleluya, tumwimbie haleluya, tufurahi haleluya, kweli kweli kafufuka, Rabbi Yesu ni mzima.
Kabla ya kufa kwake, Alisema wazi wazi wazi, baada ya siku tatu nitayashinda mauti.
Bwana wetu Yesu amefufuka, tuimbe kwa shangwe, kafufuka, waumini pande zote, tuimbe haleluya. Bwana wetu Yesu amefufuka, tuimbe kwa shangwe, kafufuka, waumini pande zote, tuimbe haleluya. Tumwimbie haleluya, tufurahi haleluya, Bwana wetu ni mzima, ameyashinda mauti. Haleluya, tumwimbie haleluya, tufurahi haleluya, kweli kweli kafufuka, Rabbi Yesu ni mzima.
Na sisi Wakristo wote hakika leo tunayo furaha kubwa sana, kwani ukombozi wetu na sasa umetimia.
Bwana wetu Yesu amefufuka, tuimbe kwa shangwe, Siku ya tatu ni leo, waje tuandamane Galilaya, waje njoni tuandamane Galilaya, waone yuko hai, amefufuka ni mzima, yuko hai, amefufuka ni mzima. Taji la miiba wakampamba kichwani, wakasingizia akasema yeye ndiye mfalme. Mijeledi wakampiga kinyama, mkuki wakamchoma mbavuni kwa hasira. Yeye hakujibu kitu, alijua ipo ya tatu, usiku ndio leo. Yeye hakujibu neno, alijua majibu yao ni siku ya tatu ni leo. Waje tuandamane Galilaya, waje njoni tuandamane Galilaya, waone yuko hai, amefufuka ni mzima, yuko hai, amefufuka ni mzima. Kiu yake na wakaikata kwa siki, tena chungu iliyochacha wamnyweshe kwa maji. Mtini mtupu wakamuinua, nguo zake wakapiga kura avae nani? Yeye hakujibu kitu, alijua ipo ya tatu, usiku ndio leo. Yeye hakujibu neno, alijua majibu yao ni siku ya tatu ni leo. Waje tuandamane Galilaya, waje njoni tuandamane Galilaya, waone yuko hai, amefufuka ni mzima, yuko hai, amefufuka ni mzima.
Siku ya kwanza ya juma walikwenda kaburini, wakashangaa mwili wake haumo tena. Malaika kasema amekwisha fufuka.
Shangwe, nderemo, vifijo, wote Bwana amefufuka, na kaburi liko wazi, kweli ameshinda mauti.
Tumshangilie Bwana, kashinda mauti, vinanda na ngoma, tarumbeta,
Amefufuka, ameyashinda, tushangilie, tumpigie nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Tumshangilie Bwana, kashinda mauti, vinanda na ngoma, tarumbeta,
Amefufuka, ameyashinda, tushangilie, tumpigie nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Ufufuko wake Yesu ni ishara ya ushindi, pia wokovu kwetu sisi wa dhambi, kwani kwa kufufuka kwake ameishinda dhambi.
Shangwe, nderemo, vifijo, wote Bwana amefufuka, na kaburi liko wazi, kweli ameshinda mauti.
Tumshangilie Bwana, kashinda mauti, vinanda na ngoma, tarumbeta,
Amefufuka, ameyashinda, tushangilie, tumpigie nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Tumshangilie Bwana, kashinda mauti, vinanda na ngoma, tarumbeta,
Amefufuka, ameyashinda, tushangilie, tumpigie nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Na kamba za mauti zimekwisha kukatwa. Shangwe, nderemo, vifijo kote, Bwana amefufuka, na kaburi liko wazi, kweli ameshinda mauti.
Tumshangilie Bwana, kashinda mauti, vinanda na ngoma, tarumbeta,
Amefufuka, ameyashinda, tushangilie, tumpigie nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Tumshangilie Bwana, kashinda mauti, vinanda na ngoma, tarumbeta,
Amefufuka, ameyashinda, tushangilie, tumpigie nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Ameshinda mauti, kafufuka, Ameshinda mauti.
Bwana ameshinda.
Nimesikia shangwe vigelegele, nikajiuliza kuna nini? Kumbe ni Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti.
Nimesikia sifa za mbali, nikajiuliza kuna nini? Kumbe ni Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti, ni Bwana ameshinda mauti, ni Bwana ameshinda mauti.
Nimesikia nderemo na vifijo, nikajiuliza kuna nini? Kumbe ni Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda mauti.
Nimefufuka na neno ni pamoja nawe.
Na msiogope kwa ajili ya hilo,
Tutawapeni mapesa,
tutawapeni mapesa, tutawajaza mapesa, mapesa mtajazwa.
Tutawapeni mapesa,
Tutawapeni mapesa, tutawajaza mapesa, mapesa mtajazwa. Wakuu wa nchi wakisikia, tutaongea nao. Wakuu wa nchi hao tutasema nao. Wakuu wa nchi wakisikia, tutaongea nao. Wakuu wa nchi hao tutasema nao.
Siku ile ya kufufuka Bwana, maaskari walitetemeka, wakaenda kwa upesi kumwona jemedari mkuu kumpasha habari.
Jemedari akafadhaika, akawaita wakuu pamoja kwa shauri. Wakafanya shauri juu ya jambo hili lipate sura mpya.
Dunia yetu ya siku hizi yafananaje na haya mambo yaliyotokea? Ukweli unapitishwa ili lile la uongo liwe kweli.
Haya enyi makamanda, leteni mchango wenu. Haya enyi makamanda, leteni mchango wenu. Nguvu ya hoja itawale, hawa walinzi wameleta habari kuwa kweli amefufuka, amefufuka. Hawa walinzi wameleta habari kuwa kweli amefufuka, amefufuka.
Sikieni, mimi natoa hoja ya nguvu, hoja yangu kweli ya nguvu.
Jambo hili likisikika, likisikika katika Uyahudi na Samaria, itakuwaje aibu hiyo elezeni. Na Samaria itakuwaje aibu hiyo elezeni.
Hivyo ninyi walinzi semeni,
Wanafunzi wake wamemwiba Bwana wao, wanafunzi wake wamemwiba Bwana wao. Sisi tulipokuwa tumelala, sisi tulipokuwa tumelala. Na msiogope kwa ajili ya hilo, na msiogope kwa ajili ya hilo,
Tutawapeni mapesa,
tutawapeni mapesa, tutawajaza mapesa, mapesa mtajazwa.
Tutawapeni mapesa,
Tutawapeni mapesa, tutawajaza mapesa, mapesa mtajazwa. Na msiogope kwa ajili ya hilo, na msiogope kwa ajili ya hilo,
Tutawapeni mapesa,
tutawapeni mapesa,